Hivyo sasa. Iko sawa.
Nishafunga comment section, guys.
Watu wako na roho mbaya.
Mkamba, kwani wewe?
Kwani watu wako na roho mbaya aje? Mkamba kama ni wangu si ni wangu.
Mkamba wewe
Sasa shida ya watu ni nini? Wako na roho mbaya. Hawajui ukweli, hawajui nini.
Nisalimie Mkamba. Mkamba wewe
Wewe hataki kuongea walai, ameniambia nisimulike.
What the hell, ngojeni. Ako wapi Mkamba? Guy. Kwani ameni block?
Kwa hiyo Mary nasikia ni line busy guy.
Iko line busy. Guys, iko line busy. Ooh, Chichi! My lovely wedded Chichi! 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 Rudisha mwili hapa, tuko na wewe hadi kifo. Guys, siti usilie uishe. Oh my God. Guy, mimi nacheka nikidhani my lord, aki pole. What the fuck? Aki, I'm so sorry. Jesus. But this is just wrong. Na Kamambo aki wanaume. God. Yaani Kamambo new. Si, Kamambo anajua. Na akakuja hadi kwa Chichi akamletea kuku na chips na akarudi mbio. Kamambo new. Aki Chichi, I'm so sorry. Hata sasa chakula hata utakula. Guy. Oh my.
Baby, you can stop me now. Lucky chasing the sun, to what can be.
Kai, aki pole mama, pole. Don't kai. Kwa sababu
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Si ama spicy.
Spicy. Wewe mwenye unasema nikuachie Mkamba nitakupiga wewe, nitakupiga.
Soda, Coke, Fanta, Blackcurrant.
Wewe ni bwana
Soda, Coke, Fanta, Blackcurrant.
Black Currant.
Acha tuone kaitakubali. Ikikataa, then you have to download from your side. Go to check out. Acha nione kaitakubali location. Address. Hapa kwa address naona nafaa ni edit. Edit. Wacha tuone kaitakubali.
Check your network. Nini nimenotice si network yangu, shida ni hii simu natumia. Nikiingia nayo live ina hang. Cause saizi simu nimeweka line kwa hii simu ingine, nime hotspot.
Add a new address. Sasa umesema uko Osoita.
Osoita Lodge.
Osoita. Osoita Lodge, Masai Lodge Road, Ongata Rongai.
Eh.
Unaletewa na rider, so I don't know whether unaweza ni text add nini apartment ama house.
House. We labda sasa nikupinie location. Cause hii si apartment, hii ni plot kule.
No, I cannot pin location. So wewe ni wapi? Kuna petrol station unaweza like rider akikupigia unaweza take like 2 minutes to catch that KFC. A very familiar place.
Unaona hapo Soita? Hapo ndio karibu kabisa. Eh, hapo ndio karibu kabisa.
I'm thinking, unaona venye sasa mimi naweza sema niko karibu na Rubis ama niko karibu na maybe hoteli fulani ama resort fulani. Is there a place that wewe unaweza toka, maybe you buy bundles, utoke ukangoja hapo mahali yenye si mbali kabisa?
Ebu search hapo Game Rangers.
Hii inasema iko Zambia. Ngoja niweke tu Osoita Ongata Rongai. Osoita. Shida ni
Eh, hapo iko sawa.
Sasa wanahitaji apartment or a house. Ama ni skip tu. Building name niweke.
King.
We love you, girl. I love you. I love you right back. I love you right back.
I need you. Niweke which building now? Like, do you know any place that is near you, like a petrol station, like a resort?
Petrol station iko mbali, Mary.
Ni wapi sasa enye like ukitaka kudeliveriwa kitu unaweza ambia boda kuja hapa, mtu mwenye hana smartphone, an example.
Hapo Soita.
Now they need a, acha tu ni save address, imekataa, inataka building. Wow.
Askofu,
Mambo.
Ila funga ya mlango ama nikufurushe nje wewe na kina Pondi wote.
tuambie Mary
Mzee amerudi.
Bado hajakuja, amesema atakuja asubuhi.
Eh. Tunateseka jameni.
Sasa hizo harusi zenye ringi letwa na nyungu, wewe unaona kama itadumu? Tumewapea tu masiku kidogo, mtaachana tu.
Hey, imekataa.
Muende wapi? Harusi gani hizo maringi letwa na nyungu?
Tofi yako.
Hivi ndio imesema too far to
Tofi yako.
Hakuna hapa harusi, lakini kutukomboa akili kwa TikTok.
deliver. Imekataa.
Tofi yako.
Sasa nitakusaidia vipi?
Guys.
Unaona imekataa too far to deliver. Address yangu nimeweka kwenye huko imekataa.
Yeah, nimeona.
Kwani unaoda nini?
Nilikuwa namuorderia KFC, hajakula the whole day juu mzee alienda, hajamuona, but Mkamba amenielezea.
Sasa hajakula juu mzee hayuko.
We, mapenzi mpya ni mbaya uka wewe.
Nyakoja niko hivyo ulikuwa unafanya nini?
Na?
Kwa hivyo ulikuwa unafanya hivyo ukuli kama mzee hayuko.
Chichi, si nikutumia pesa uende ununue kuku na chipo.
Sasa wewe pia uko sure udema kule ama yeye pia anafurahia venye Mkamba ameenda.
Ukuje kwa nyumba ukule. Si lazima KFC.
Unafikiria yeye hajafurahia?
Nitatuma rider.
Poa nange hata wakifanya ngono venye huyu anaekanga kichwa hivi hataki kuchomewa.
Aya,
Ona hapa kuna kimo mapenzi.
nisomee namba basi. 0
Wacha kunisumbua askofu.
0115.
Askofu wewe tupige story yetu, wachana sisi na watu wanyakuwa tushachoka.
We, si
Nakuwa wewe nawe.
utume nani? Ayo Kamambo amlete.
Bedhi Kamambo wako wapi?
Okay, Kamambo
Eh.
I love you.
alishaenda.
Eh, Pretty man umepotea.
Aya, 011.
Nimekukawia babe.
5
Ai, Patrick Motonga.
1 6
Ai, Patrick Motonga. Asai take my lovely wife Motonga.
I pretty woman. Oh.
Lakini Mary, wacha nikwambie kitu kuanzia leo. Mary unajangu na kwanga anaropoa sana. Do you know that? Umewahi niuzia nguo by the way, nishai kukupromote.
Eh, asante sana.
Ona Mary unakwanga mzuri.
Guys, kila mtu Tapuru na
Mungu akubariki. Niliona imagine.
So juu Mkamba yuko Mary, hana chakula ya kukula.
Eh, nataka sasa atumane kuku na chipo akule. Ndio sasa
Eh, so ile siku alikuwa anafanya harusi zile mabrangeti na vitu alipewa ya kugawiwa na Mkamba hata pesa. So sasa hii kama bwana kuna anachangiwa. Si atafute hata manguo mfundishe kuuza kuja kwa duka yako mlipe hata 50. So tutamchangia chakula hadi lini? Mkamba tena kienda kesho anachangiwa. Hii relationship itaenda, hii kitu yenye uka yenye aliunganisha hii itadumu kweli?
Ya hii lazima idumu.
Hii yenye leta na
Mary simwambie. Mary simwambie lazima idumu.
haitadumu.
Ai, inadumu.
Lakini
tutalazimisha idumu hii.
Hii.
Mary ni mrembo. Mary mimi nakupenda juu ni mrembo.
Asanti.
Lakini mbona upendi mdomo ya Mkamba ikuchuu mzuri atuanjere kwa mdomo yako, atuanjere kwa mdomo yako. Mbona wewe unayekutaki Mkamba atuanjere kwa mdomo yako? Tuko sure uko in love na Mkamba.
Haujui Nyakwa Janeko, haujui Mr. and Mrs. Mkamba ndio best man na best lady wa harusi ya Janabi. Auoni? Hii ni auoni?
Uongo. Lakini ukanajaribu kwa hii TikTok.
Mr. and Mrs. Mkamba, hawa ndio best man.
Wacha.
Ala, haujaona poster, wacha ni post.
We, nani ti?
Chichi nisomee namba 0115
Utakuwa kwa harusi ya Janabi baby girl.
1 6.
Haizi kosa.
16.
T
3337. Yes.
Utakuwa kwa harusi ya Janabi.
Eh.
Siwezi kosa.
Na
Hata mi watu walikuja kwa yangu na wakanisupport, so
Ai, inaniletea Anastasia Titus.
ndo hiyo sasa.
Congratulations.
KFC 3 pieces 800. Nimetuma thao, Raida 200.
Upande umetengeneza hizo vitu.
Imefika Mary.
Haya.
Tumeliwe huko
Tuma Raida sasa alete chakula ukule. Useme ulilala njaa.
Mtampea chakula hadi lini?
Kesho ikifika Nyakwar tutajua. For now let's deal with the current problem.
Mkamba ameenda amemwacha ama Mkamba kwa kazi.
Ako kazi na amenyimwa ruhusa na mdosi wake. Si unajua tu mambo ya employment.
Huko penye anachunganga nini mbuzi. Oh, huyo mtu anapeanga nini late jioni za 12.
Eh, lakini sasa unajua mambo ya employment saa zingine mdosi wako anaweza kukwambia hadi kama
Na kama umenioa na we ni bwana yangu, mwanaume mzuri ana make sure shopping iko kwa nyumba, akienda kazi bibi ameshiba. So washajua TikTok ni pali pa bibi akiwa na njaa atafungua live apate unga. Unaweka maji kwa sufuria, bwana amekatazwa ruhusa job. Anyway, pole Mary, mimi nakupenda jue ni mrembo. T, you are very beautiful.
Thank you.
Yeah. T, hata mimi nitakutumia chakula na rider.
Nyakwar Janeko ako na hoteli
Nyakwar.
Tumia namba yako nitakutumia chakula na rider. Nyakwar nikafaa nini wauka?
Nyakwar Janeko ako na nini? Hoteli yake anapika matumbo na ugali na sukuma.
Eh, naweza kukuweka kwa rider. Na mbona auka na mbona apiki? Mbona tia na tia apiki mbona?
Hiyo nyumba iko na chakula. Unajua kuna siku una feel tu kukula KFC hivi, si ndio Mary?
Na unaona kama ni mwanamke wa kudumu mwenye anapata
Leo ni Sunday. Leo ni Sunday.
Leo ni Sunday. Leo ni Sunday.
Sunday ni siku ya kurelax, kukula chips.
Lakini Mary, nyinyi pia mnajaribungi kuweka watu kwa maisha ya utajiri. Wewe kama leo ni Sunday ununue upiki. So na hawa ndio wametoka kwa shida juzi. Ushaweka yeye na chakula ya rider kwa basi kuu, rider kwa basi kuu. Kama nataka kukula rider kwa basi kuu, rider kwa basi kuu. Siku ile rider kwa basi kuu hakuna atakuwa anakula nini? Mary, unafaa kumwambia nimekutumia 100 nunua mayai na sukuma, pika mzuri ukule usibe. Unataka kumweka na chakula ya basi kuu na kesho atakula nini Mary? Mary, wacha kuacha kila mtu kwa maisha ya matajiri. Wacha sasa mtu kukula tu normal food, apike tu mzuri akule asibe. So chakula ya basi kuu hadi lini?
Kesho nitakuwa tajiri.
Nyakwar Janeko.
Sasa juu kesho tunataka kukuwa tajiri. Pika tu mama mayai, nyama ya 100, sukuma 200 umeshiba. Mzuri kuliko chakula ya basi kuu.
Nyakwar, uko na app ya Glovo?
Hata mimi sijai ona hizo vitu wewe. Mimi sasa mimi Nyakwar Janeko. Ati pikipiki nakuja kwa mlango yangu naletea chakula aje. Sasa hivi nimeboil nduma, nimeboil githeri, nimepika mboga ya kienyeji imejaa sufuria, nimejaza maziwa. Mimi nilete tu pikipiki kwa mlango yangu niletee chakula. Auka.
Hauwezi.
Hiyo inataka wakina Mary wenye wame make it in life. Mary ni mtu ako na do zake, hata akitaka aende wapi ataenda atakula. Lakini wenye wanaanza maisha, mbona mwazoeshe chakula ya basku? Teach somebody how to fish, Mary. Unaweza kula chakula cha basku.
Si ana get ready for utajiri, juu kesho atakuwa tajiri.
Hapana. Auka, hii harusi ulifanya usiku iko na mambo mingi sana.
Mambo ya giza haya yana mambo mingi ya nani tulia wewe.
Hii harusi ya usiku hatuoni mzuri. Ai.
Na Nyakwar nilisikia wanaenda NTV, eh? Nani aliunganisha?
Nilishatoka jana. Siku hizi niko kiwango nyingine. By then naenda Citizen pia.
Ah.
Eh. Mimi sio Nyakwar ulikuwa unajua kitambo. Siku hizi unaniona na mambo na finya finya finya. Siku hizi nakuwa tu na good advice na good vibes with my friends.
What can you advise Mkamba na bibi yake?
Harusi hizo za usiku siongeangi. Niliambia Sabrina hutawahi wachana na huyu bwana yako wa village man, mtapendana na mtaachana, ikakuwa kweli. Unaona hata hii haidumu.
Ah, Hii
Haidumu hata mwezi 6. Kitu yenye wewe ring gani saa iletwa na pot saa 7 ya usiku?
Hii naye inadumu.
Na pastor wao ako Amerika. Sasa hii amewekwa kwa TikTok anakula chakula ya basku. Hataki kupika. Sasa ati akisikia njaa.
Yenye iko.
Sister. Mary is my big sister.
Hawa watu wasikuweke kwa soft life, watakuja kukuacha after views.
About you.
Sikudanganyi. Pia watu wanakupenda tu juu a lot of people is watching your live. Wacha ureduce the views kama 10. Hakuna hata chakula utaona na basku. Zoea hiyo opportunity utafute kitu kwa brand ambassador Maria kupea kazi umuze na unguo. Usikae kwa mlango ukingoja basku. Tumia hiyo opportunity vizuri mtoto wetu bure after views. Na kuna content utakuwa unapewa cheke, utabaki bila. Usikae kwa mlango na ngoja chakula na basku. Tumia hii views kufanyia nao mtu kazi. Hey, wewe hujui TikTok.
Aki Nyakwar ni leo tu.
Tunakupenda watu Ha?
Guy, aki ni leo tu ndo nimebaiwa chakula. We.
Hey, utazoea kubaiwa tusipokusomea. Utakuwa upiki Mkamba, unaacha Mkamba na mchaji ya laziness. Zima
Hata saizi nilikuwa nipikia kuna ugali hapa but Mary ameona nisikule ugali.
Wachana na Mary, huyu anakuweka kwa shida huyu. Huyu unajua kuwa unajua ana gari Mary anaendesha. Mary ameniambia, unafikiri Mary atakutumia chakula na basi hadi lini? Hii opportunity wewe na bwana yako Mkamba anajituma ndiye ameenda kutafuta chakula. Mkamba pate umefua nguo. Ona venye umeweka bado majaketi kwa ukuta, hata you are very lazy. Wewe hata kitanda na George atandika.
Ah, ah.
Nimezihang, ni hapo ndo nimezihang kwa sababu nyumba yetu ni ndogo. Hakuna place
Hiyo ni
Na unavaa nyumba unatandika kitanda, viatu ya Mkamba piga rangi.
naweza ziweka.
Usipeleke usilekwe kwa ndoa wewe.
Kwani umelala Kwani umeniamkia Nyakwar?
Usipeleke usilekwe kwa ndoa.
Eh.
Mkamba akileta 10 na we utoke asubuhi ulete 10. Usidepend kwa TikTok tunangoja chakula na basku. Use the views wisely, baby girl. Use it for brand. Eh? Najua wewe ni msupu kuruka. Sasa hiyo sasa ni Sunday. Nini kwa ya nimetoka. Sio tebe. Ndio hiyo chakula na basku. Mimi hizo vitu ndio nataka yole.
Nyakwa Sasa tuanze na ile biashara yako wakuwe brand ambassador, kwani ni kesho?
Ah, mimi nauza matumbo na mafupa.
Wapatie
Mimi naweza tu wawekea pia kwa mduthi iwaende. Mtoto wanataka chakula zao ziende na manduthi. Pia mimi napika matumbo na ugali niweka kwa nduthi.
Si ni
Sasa tunawalisha na manduthi, tushachoka, mtaka kupika.
Unauza mahu?
Matumbo na mafupa.
Why?
Si mafupa, najaza pilipili mingi, mlevi anakunywa supu.
Unakula matumbo?
Mafupa na matumbo napika.
Oh. Sasa basi
Mafupa yangu yanauza nile naweka pilipili mingi. Ukisalewa unaweza kunywa, ni poa.
Oh, ile ya walevi.
Mafupa ya nyama. Yeah, hiyo ya walevi. Tunaita mlima, yes.
Oh, okay.
Yeah.
Yeah. Lakini hii ndoa tumeinvest sana, si ndio Mary? Time, kila kitu.
Hey.
Lazima idumu.
Hey. Hata macho ya huyu msichana nakwambia huyo jamaa si type yake. Wacha kumdanganya. Wewe kula tu chakula ya baskul mama, lakini hiyo idumu.
Ah, haina dumu hii.
Haidumu, haidumu. Mkamba atapata tu ribi yake siku moja. Hiyo bi harusi gani hiyo ukanda anafanya saa 8 ya usiku na mna ringi inaletwa na nyungu na wewe umekaa hapo unangoja hii ndoa. Ndoa wewe unaangi hata macho ya ude. Ako tu pale tu kwa kufumilia lakini hey, sioni kama itaenda mbali sana.
Lakini Nyakwar, watu wengi wanadhani huyu msichana ako hapo. The lady loves Mkamba for sure.
Hakuna love hapo au acha kudanganya.
Sikudanganyi. Uliza Mary hapa.
Au leo ni mwezi wa ngapi? Ah, Mary naye anajaribu tu ili afunike. Si pia Mary anaona. Wewe hata unaona siku ya harusi Mkamba akimkaribia ni kama Mkamba anamnukia kitunguu.
Auoni i love.
But ude mara kwanza hakuwa anapenda Kikamba lakini ameanza kumpenda penda. Siku hizi anampenda penda.
Uoni, angalia hiyo kiss, hiyo ndio kiss unasema na hii siku ya harusi.
Hata ana regret mbona alikichumi hivyo hiyo design mali amekaa
Ah, uongo. No, the lady loves Mkamba na Mkamba pia anampenda. Hmm?
Mi kama nampenda ni sawa. Ni sawa kama nampenda.
Usi advise na
Ayo eti anamwestia time tu.
Chichi usichukue Nyakwar Janeko serious, Nyakwar Janeko hajaiolewa.
Asiji nimewa. Wacha ni kwa mdamu. Come say haya uga. Haya uga.
Hi.
Nimewahi jaribu ndoa, ukasikudanganya.
Huyu ni baby daddy, kila mtu ako na baby daddy.
Lakini nani, hata mimi siwezi kukudanganya, hata mimi nilikuwa napenda wangu na tukawachana, hata nyinyi mpenda nini tu mtaachana tu. Tunapitia magumu kwa hii TikTok, alafu hii TikTok marriage zote hazidumu. Unapata mtu mmoja anaolewa na watu wa saba the same same platform. Ah, tushazoea Mary. Mary, siku hizi ukileta mwenye una date kwa TikTok amukawi. Anyway, tunawawisha all the na nyinyi mnafikiria sisi wenye tumekwama bila wanaume tutafurahi mkiweda. Obvious tutasema tu yenu itaisha tu.
Nyakwar, nikuulize Nyakwar,
Lakini si sana, kidogo kidogo, usinigonge uchungu napitia magumu na watoto. Uliza baby.
ni nini inafanya useme sipendi
Ah, na check check on your phone. Kuna venye una nini? Una hang hang kidogo kidogo.
Nina net yangu na natumia wifi, sijui ni nini shida.
Ya, una
Nauliza ni nini inafanya useme sipendi Mkamba?
simu yako, ona unasikia kama simu yako ni moto.
Eh, Nyakwa, Nyakwa nini na kufanya
Ah, iko sawa.
Ongea na ukaniulize juu mimi sikusikii.
anauliza what makes you think apendi Mkamba? Hi baby, what's up?
Nini? Design Mkamba yoko ng'onye kitanda chae mana neno ko.
Nyakwa, saizi Mkamba hadi wako na red card. This guy is Mary, hawa tunawasupport hadi mwisho. This is their red card.
Red card ni nini?
Nyakwa, wewe uko na red card.
Hizo ndio nini?
Rate card ni ile pesa brands ama influencers wanaitishanga if a brand approaches them.
Sasa wewe tulia.
Wewe kama nataka kufanya kazi na wewe, unafaa kuwa na rate card.
Sasa brand gani itawa approach na venye wanadinanaka mbele ya watu. Pengine waende wafanye brand ya nini ya ngono.
Eh, hata bado hizo ni brand bado.
Eh. Hao wanaweza kuwa wazuri wakitoa video za nini za kuuza Kenya yeye na Mkamba majuu. Wanaweza succeed. Brand naye inakuita kama uko na tabia mzuri. Design Mkamba aligonga kinembe mateka teka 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 teke. Brand gani hii inataka hiyo uchafu? Pengine kama amechange.
Nyakwa, Nyakwa, wewe na
Eh? Eh? Au kana wewe unaniingilia sana. Hey!
si
Wacha hata Maria niongeleshe. Ala,
unataka kukanyaga clients wangu ndio nakuuliza
sikanyagi, mimi nimesema tu ndio hiyo umeweka red card na wamechange tabia mbaya mbele ya watu kwanza ndio wapate brands. Eh.
what do you define, like, what is tabia mbaya according to you?
Kizungu naye defy sijui, uliza tu na Kiswahili.
Haya, tabia according to you, tabia mbaya ni nini?
Eh. Unajua uka, if you want to get a brand, I think maybe udem amechange. Maybe hiyo mara ya kwanza alifanya hivyo yenye I think she can never repeat it again. But brand inataka somebody who's very very organizing. Unaona? Anaweza pata kazi hizo kama atajiheshimu. Kama brand haitaki hizo nini uchafu za online direct, kila mtu anakuchukua kwa kingine. Kazi wanaweza pata, lakini wamechange. Hiyo ndo nauliza.
I think we all make mistakes. She made a mistake, she accepted that, akasema never again, you know? So even this God of second chances atampata hiyo second chance na itakuwa sawa, unaona?
Oh. Yeah.
So
Sasa shida mabrand waelewangi. Mimi si unajua nilianzanga kuingia TikTok na finya kinembe finya. Wakati like 2 years nikaacha hiyo kufinya ndio at least nikaanza kupata pia mimi kidogo kidogo kazi. So kuna vitu pia
yeah, si hata we before hapa si ulikuwa unaongelea maneno ya watu kukulana finya finya nini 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 nini, like,
kuna kuongelelea na kuna kuifanya mbele ya watu.
so what is the difference?
Mimi naongelelea, nawaambia mwanamke usikae kama kikapu, ikuwe kadogo, daka msuri. Kuna mtu ajui mambo na kitanda, so nitakuwa nimemsaidia. Juu kuna watu tu wanapanuka tu wataki kujua heshima nini nini. So mimi nawafundisha tu tactics ili boy akulipia rent.
Hey, also.
Eh. Hiyo ni biashara, yeah.
Yeah, so tunataka usapoti ndoa kwanza na vitu zako za
Mimi nitawasupport hata udem naweza tumia hata pesa sahihi. Nitawasupport kama ako serious na ndoa nitamsupport tu by the way.
ako serious na ndoa, kuna bwanake wanaenda kwao kuona wazazi walikuwa kwa kina Mkamba.
Congratulations Naniti.
Yeah, tuma umenipea nitoe wapi?
Thank you.
Tuma umenikata na tuma tuma na unaona ametumia chakula na basi. Ungoje kwanza kule yenye ametumia na basi. Ungoje kwanza mimi comment section comment mimi nyakuwari yangu.
Chichi kwanza nataka uprove hao watu wrong. Ama ni aje Mary? Watu wanasema ati mtaachana.
Lakini Nyakwar, this is a young girl. We all make mistakes.
Eh, hata wewe si uko young bado.
No, correct her with love. She's young.
I love her. I know, I love her. Lakini lazima kama mtu vitu lazima ucomment. Au kama niuliza, ameonyesha brand. Mimi nikasema brand sio mbaya Mary, lakini hata we Mary huwezi pata mdinyi direct mbele yetu. No accept brand kupenda.
Ni sawa, watu hukosea, lakini bado ni watoto hawa.
Si ndio nimeambia uka kama amechange hiyo ni sawa. Yes, yeah.
You correct them with love, ndo wasikuwe na self-esteem issue and then wasikuwe cyberbullied.
Eh, first thing issues wakifanya hapo anajua ni first thing issues. Si walijua ni first thing issues. Wakifanya hawakujua ni first thing issues. Si ni first thing issues wanajua. Anyway, T, I love you like a sister. If you change and you can make Mkamba happy, congratulations mama, na usimdisappoint.
Yeah.
Usimdisappoint. Mshikilie tu hivyo hivyo mtaenda mbali.
Haya, Mary, unatuletea keki kwa nini ya Janabi? Unajua Nyakwa Janeko ndio matron ya hii harusi.
Hey,
Eh, mimi naye ndio mkubwa kwa hii harusi. Kumbe unajua na mbona picha yangu hujaweka hapo? Si, kwa harusi ya Janabi mimi naye ndio matron. Hiyo naye ni ukweli, si uongo. Eh, kwa harusi ya Mkamba ni Merinda alikuwa matron.
hiyo kama Nyakwar.
Matron ni kumaanisha nini? Mimi kupeleka
Mimi nilienda kusupport Mkamba juu ni rafiki yangu sana.
Look, look Mary, matron ni nini kwanza uka? Ndio mimi si
Hiyo patia hiyo role patia nani, patia Nyakwar
role gani ya kubeba nini?
kupeleka keki.
Matron ya kuleta
Ayo nitadiem huyo dem anunue.
Ukuwe cake matron
Matron ni kufanya nini kwanza?
unaleta keki, unasimamia keki ikikatwa, vitu kama hizo.
Kuleta keki na pesa yangu ama wananichangia?
Sina pesa yako.
na pesa yako.
Eh, ule dem ni tajiri, ule atanitumia pesa ya keki. Sio kama wewe, si unajua. Ule dem ni tajiri, huyo atanitumia pesa ya keki nimuundie keki poa.
Itakuwa saa ngapi?
Harusi itaanza from 4 p.m. hapo, 4 p.m. ya jioni.
Ya Janabi naanza mapema na ni 4 mchana. So you are welcome.
Sawa sawa.
So hawa wanasimamia harusi kumaanisha Mkamba na huyu demu watafanya nini kwa harusi ya Janabi?
Na.
Kazi yao ni gani?
Si Mkamba anasimama kando ya Janabi na mrembo anasimama best man na best lady.
Oh, huyu ni best lady wa Janabi.
Eh.
Na Mkamba ni best man wa Janabi. Ni tarehe 1 comment section. Ni tarehe 1 mtu ni kazi kazi. Kununua keki mimi sio Mary Musyoka. Mary Musyoka unichangie kidogo pesa mtoto wetu. Nimnunulie. Wewe uko na golden heart. Comment section na Janabi au kaniwe bado una nini? Unasema ai nani? Ai Janabi. Ni wewe pia utasema hivi.
Ai, Patrick Mutunga. Sinaona Mr. and Mrs. Mkamba. Hawa sasa ndio then uone Janabi hapa.
Walai.
Hii ni hatari hii itawasumbua. Sasa tunataka
Lakini harusi ya Janabi naye inakaa watu watajaa sana.
Hii ati venue. Mnataka kukuja kujua venue mwanze kufika huko mapema. Hii itakuwa
Kufika huko mapema. Watumane watu waende wapigane huko.
Na raundi DJ ako Bomet, MC ako Thika, askofu ako Canada, bibi harusi ako Germany, bwana harusi ako Kayole. Hii kitu ni hatari ya kwa jamii.
Hapana, bibi harusi alitembea na kaa. Au kana wanang'anya.
Unaenda kumchukua airport.
Si ameshaniambia kila kitu, nitamuendea. Kwanza anaweza ingia anytime.
Hey. Oh, wewe ni deep state. So guys, tarehe 1 tuko site. Umesikia?
Tutafanya. Ya Mkamba iliwachiwa na over 30K. Hata hii bado ya Janabi inaweza wachiwa na watu over 30K. Msijali.
Hiyo kwanza itakuwa hatari sana.
Yeah, itakuwa na watu.
Ati Cindy ako wapi? Cindy siku hiyo atakuwa mtoto mesa wa harusi. Yeye ndio nasadiki, nasadiki. Daryl Gabriela, Daryl, tutume at me.
Ah, atakuwa hivi.
Surely.
Uninyunyuzie Bwana, unioshe nitakaze, niwe mweupe kabisa. Tutakuwa tunaimba naye kwaya.
Thank you, Sherry. Tuma bracelets. Very good. Alafu nimalizie gallery yangu ya this week in advance. So guys, tarehe 1 tuko site.
Naona vita mbele.
After that, Nyakwajaneko, wewe pia tunataka uolewe sasa.
Hawezi niweka vita.
And umetosha. Hadi uodo. You are going to
Mimi nilikwambia uniorganize ule wangu wa Amerika arudi, ukakataa. Sasa nifanye nini? Tungeoana na yeye, ule ndio type yangu.
Hauko niambia uko serious?
Uka mimi nishafika nini, niko sahi 86 years old. Nani anataka kunimari?
Eh.
Huyo mtu anakuja kwa shida ya ngono ni huwa yeye bure.
Ushaji. Wewe tunaenda we Mary, nataka tufanyie Nyakwar harusi na ndeke wa Mudhanga ama ito nini?
Mimi naye harusi yangu Mary hawezi kosa. Mary mi yangu nani ya church, ya church, wacha hii ya huko.
Wow, thank you, Sheryl.
Iko lini yako Nyakwar?
Itoke wapi bwana? Wewe kama uko nayo hakuna
Ndeke wa Mudhanga na Nyakwar Janeko.
Ndeke ya Muthanga kona bibi wewe, he is happily married with kids. That is a married man.
I am the second wife. I'm the second wife to Ndeke.
Nyakwar Janeko is the second wife. Wow, thank you, Sheryl.
Man. Na bibi ya Ndeke amekubali. Eh. Bibi ya Ndeke ananiambia yako sawa.
Na security.
Si yeye atanunuliwa pikipiki huko nyumbani. Sasa shida yake anatung'ang'ania nini Nairobi?
Oh, thank you, Cheryl.
Unauliza Mary kwani nini chakula ya ude mifiki, unaulizwa hivyo.
Oh, Chichi ulituma rider.
Ooh.
Na ilikuwa imekataa, hata ndio hii ndo naangalia. Si unaona niko hata kwa app.
Chichi, wachana na mambo mingi, hata kugugu ndizo vitu ni stress bwana.
Guys, hebu follow Cheryl.
Nini?
Wow.
Una order wapi?
Apike tu.
Una order KFC ama unatuma rider direct?
Thank you, Cheryl.
Chichi, simu ikikataa kunini kuleta chakula, nunua tu nyama ya 200 ukarange vizuri ukule ushibe, si lazima.
Ati Cheryl amelewa koma. Imebaki nini kwa gallery yangu guys? Hebu niangalieni.
Sawa nani? Baby, hata mi kugoogle hizo vitu sijui. Tu fanya tu hivi, pika tu kama imekataa.
Uko na mayai Chichi?
Msaidie.
Sasa sina namba ya rider.
Sasa tu hivi na, uko na chakula huwezi nunua unini nyama.
Ah, ni mbali, ni lazima nitoke na bike na nikitoka hapa nje siwezi pata bike.
Cheryl, maliza, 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 maliza.
Oh, unaishi mbali.
Imebaki wewe na nini?
Chichi wewe si uliniambia Chichi wewe si uliniambia unatuma rider. Kwani ulikuwa unatuma rider yupi? Ndio nikatuma do.
Ni Kamambo ameniambia ako Rongai, wacha nimtume. Amenitext ni kama ana watch hii live.
Hapo sasa Cheryl. Oh, Kamambo wako hapo.
Ni kama ana watch hii live, ameniambia ako Rongai.
Eh. Huyu Kamambo ni kama anagongea Mkamba.
Mtume akuleta food. Hata mi naona hivi.
Ai.
Anafanya nini Rongai saa hizi?
Ai, yes.
Ha? Kamambo anafanya nini Rongai saa hizi? Na anaishi Juja. Guy.
Mkamba. Mimi Mkamba ule nikitaka bibi yake nachukua tu Mkamba napeleka tu KFC na mwacha huko.
Na
Naenda nakwambia juu Mkamba naye anaweza kubali ku
So guys, niliambia
Mkamba unaweza mgongea tu bibi, unapeleka tu mahali ya kule asikie music. Unaenda unamgongea bibi yako.
Odogu. Wewe umejua sasa ndio dogo wangu.
Kamambo. Kamambo, sunilete chipo na kuku nikutumie nini?
Githeri.
Wacha nimpigie.
Kula githeri comment section. Githeri.
Wewe nani? Nyakwajaneko, umewahi kunywa green tea?
Mimi niko nayo hapa ndo natumia, lakini nataka Maria niuzie zake.
Zangu zimeshamalizwa.
Hi Jennifer.
Green tea ni hii.
Hauna mama.
Ni hii hapa. Unaona imeandikwa green tea.
Na basi hospitali, hebu leta
Inasaidianga na nini?
Inasaidianga na weight loss but
hiyo green tea yangu nionyeshe Mary kama hii iko sawa.
Weight loss.
ishamaliza. Hii ni Chinese herbal green tea. Hata ukinini, hata ukirarua it's organic. Like ni organic kabisa hivi.
Organic ndio kisungu gani?
Organic ni, let me rarua you see. Like ni organic.
Nisaidie mama. Sio yangu ni yangu.
Inakaa hivi organic like this, unaona?
Nini?
This is Chinese herbal green tea. Inasaidianga na weight loss.
Yangu.
Unaiona?
Na Mary uniletee kisuni uniuzie.
Sasa sweetie, zenye nilileta ziliingia last week na zote zimeisha. Green tea ilalangi kwa duka yangu ikiingia.
Inakuanga pesa ngapi?
Ilikuwa 15. Zote ziliisha hiyo siku.
Hi Sylvian the Bull Superfan.
Nitakutumia pesa alafu ikikuja in advance unanitumania.
Sawa, the next stock na restock July, juu nikiekelea order next week.
Juu mimi ndio hiyo yenye natumia. Hii pesa ni gani? Hii ni ya Wakenya.
That is Kenyan. This is Chinese herbal.
Hii nikikunywa roho yangu inanifanyia hivi kahuku huku huku.
Huwezi compare.
Niliona kama inafaa hii inaweza niua hii.
Chinese herbal green tea is the best in the world.
Sasa la watu wanasema tufanye harusi sasa.
Hakuna yenye inaweza beat hiyo. That's why hata watu wote wanaisifingi.
So we nani?
Comment section mimi hii nikikunywa naonanga kama nakufa. Roho inanifanyia tu kaa timu nania. Hudu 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 hudu. Ah. Niliacha nilete hiyo ya wa Chinese.
Ulibai wapi hiyo yako?
Hii kwa super, mimi nilibuy super.
Ai.
Si ndio imeandikwa na Kisungu green tea.
Hebu hiyo yako ni kama yangu, ni herbal.
Na kama unajua uko level 0 na unaniambia nicheze game ndio ubaki ukicheka. Level 0 ndio unaniandika game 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 game. Wewe pata level 30 kinaandika play. Level 0 play play. Ndio baki akinichekelea hapa. Saa zingine pia alinirudisha na hiyo play play play. Wachana mimi kabisa. Mimi na vibe na kina Mary. Say, Cheryl Gabriela, I love you back, lakini usinichukulie gift gallery pia. Comment section, mtu ako level 0, si tunapiga story, ameniweka tu play, play nyakwar.
Si uplay.
Labda anataka kutap tap.
Anapanga kuniua na kicheko venye ametoka huko kwa Nigeria.
Win.
Labda nataka kutap tap, kwani ni kesho?
Unachambwa. Sasa mimi hata nikichambwa nilishaenda NTV, next week niko Citizen, kitu kingine niko TV fulani. Sasa niko kiwango nyingine na sitaki kuongea mingi na sichambi watu, niliacha. Mungu
Hawajui hawajui unataka kwenda hadi
ameniweka kiwango nyingine, sasa hivi niko karibu kuitwa Lema Bi Musafuara. Thank you my lovely baby. Naenda sasa kwa ma TV mimi na imeshakuwa Bi Musafuara. Wacheni na mimi hata nikichambwa sita respond. Nishachoka.
Ati wewe ni binani?
Bi Musafuara. Ehe. Naenda kuna kunitaptapia hawaniambiangi cheza game. Wanakwanga tu wazuri wanatap hivyo tu. But kuna mwenye ananiwekanga tu cheza ndio wanichekelee. Timu Tapasongo nisumbuangi na mambo na cheza cheza na waniacha kwa shida. Nani au kamini Bi Msafuara. Sitaki sahi kurespond mwenye ananiongelesha wauka.
Wewe Nyako Janeko, umewahi enda nini? CNN. Umewahi enda CNN? CNN umewahi enda?
CNN si Amerika. Naenda Amerika kufanya nini kwa CNN?
Si Larry Madowo ako Kenya na si Madowo anatoka huko CIA huko kwenyu.
Ule hata naweza nisongea karibu kweli.
Kwani unaenda unawambia wewe ni
Wenye wangeenda kumeet wakina Larry Kenya ni wale wanaongea Kisungu ngumu, but walikojolea mapaka. Wangepata hiyo chance waongelee Kisungu huko kwa Larry Madowo.
Unaweka sukari. This is black tea.
Wakakojolea mapaka na hiyo Kisungu zao wakalala nao Kisumu.
Unakanyaga mwalimu.
Hakuna mimi nasema
Chef, no. Chef, no, you don't add anything.
Anyway, nani Mary, acha sisi tushuke muendelee na Chichi tuende tupige story na Nyako Janeko.
mimi naenda na uka. Mary, I love you. Nitakutumia mama. Napendanga ile nguo yenye uliniuzianga but uliambianga watu iko out of stock. Kitambo hiyo sweater unakumbuka? Iliendanga out of stock, si ndio? Ha, Chichi, Chichi nini nitakutumia kitu hata 1,000 hivi kesho.
Yes. Sawa, bye.
Bye my love.
Haya.
Mimi Chichi usinitekingi serious. Napendanga tu jokes mtoto wetu. Sawa mama?
Siwezi kutake serious Nyakwar, siwezi kukasirikia.
Ya, mimi napendanga joke.
Najua
Nakupenda mama, bye. Au kawadhiyo.
Haya, guys, bye.
TikTok kuwa serious sana.
Bye guys. Duru.
Bye.
Durus. Na kama mjanifollow, mnifollow, tupata.
Duru.
We, ulete keki ya tarehe 1 sawa, usisahau.
Unanituma mimi?
Eh.
Mimi siko
Wewe ndio matron sasa.
Ah, cake matron ni Nyakwar, sio mimi.
Aya, tunakuja utafika basi kwa nini?
Acha tutajua hiyo story, but cake matron sio mimi, ni Nyakwar.
Hapo. Odogu wangu. Shari Gabriel amefika. Hebu sema odogu.
Dogo.
Ah, good. Aya, tuna nini? Chichi, take care. You guys.
YouTube. Haya, Durus.
Green tea guys ni hii, but sasa nakunywa black coffee. Green tea hufai kunywa ukilala, customers. Green tea you don't take it after dinner, you don't. Hii unafaa kunywa before, mapema sana, si sahi, sahi ni 9. You don't take green tea when you're going to sleep. This is black tea. Hii nakunywa ni black tea, si green tea.
Watu wenye wananiambia ni Zoom Anita, mi sina time ya Anita. Anita ni mtu tu ana chase clout, anatafuta, ana seek Inaitangwa ana seek validation or validation.
Mbona si black? It's called black tea.
So mimi siko kwa story ya
Wishi, huku kula si appetite ilipotea. Walai bilai.
Mkamba. Ati wako na Mkamba. Mary, hebu angalia kama ni ukweli.
Nani? Hebu niambie akaunti ya nani? Tumuokote hapo na haina polisi.
Anajiita Anita. Hehe. Na Mkamba amesema ako kazi.
Acha niingie na hii akaunti ingine. Mary Musyoka tu. Ati ngoja.
Oh, amesema wanadanganya.
Una search nani kwanza?
Anita, anaitwa Anita.
Imagine haikuji. Not unless kuna venye anaandikwa.
Hata mi nimejaribu kusearch hapa kwa hii simu ingine nikaona ikuji. Si unaona hapo search ya kwanza ya juu.
Anita yuko live. Oh, yuko.
Anita ni clout chaser. Huo dem shida yake ni alafu ana clout
She's not. Hayuko na Mkamba. Hayuko na Mkamba, unadanganywa.
Oh, wananidanganya.
Na mbona amepin video zake na Mkamba?
Mnataka roho Ati sasa amepin juu ashaikuwa sijui ashai date ama sielewi, sielewi hiyo story vizuri.
Mbona amepin video zake na Mkamba?
Sasa alianza kupin anaziweka.
Gai woishi.
Gonna have some good times with good friends, making good memories. A little bit of sunshine and good vibes, yeah, that's all we need.
Mbona amepin?
Sielewi, na tulimkataza aski. Hadi Mkamba alimkataza.
Za kitambo, but mbona amezipin?
Kitambo.
Hey, mambo nayo ni ngumu. No, but you see, either way ni za kitambo, sasa hiyo hakuna video wanaweza fanya. Kwani uko scared of Anita?
Ai, hapana. Hakuna, mi najua ni nini clout.
Wewe mwenyewe ushaekewa harusi.
Hata nani
Ushaekewa harusi, ushapelekwa kwa mother in law. You shouldn't be scared of such people.
Yeah, I know. Clock it.
So achana tu na yeye, clock it. Achana tu na yeye afanye vitu zake, usishughulike.
Yeah. Mimi hata huko siko, sina time yake. Eti mi nishinde nikikuwa ati scared ama nasikia roho inashtuka shtuka, no. My man is mine and mine alone.
Nani Kamambo amesema anakuletea kuku?
Nishamtumia hadi do.
Oh.
We Kamambo umefika wapi? Kama uko kwa hii live. Soda gani? Niletee black currant. Kamambo, nimeona umecomment. Niletee black currant.
Leo tumepigwa. Nani Arsenal wametandikwa na Man U.
Kwani Mary unakuanga wa Arsenali?
Pia pressure bana. Ukiniuliza players sijui hata mmoja.
Unakuanga wa
Pia pressure tu.
We bora una support team, usijali about eti sijui
Mimi na support timu ya bwanangu. Ukiniuliza player hata mmoja sijui. Saka ni wa timu gani guys?
Mi na support Man U na hata sijui goalkeeper ni nani guys.
Saka ni wa timu gani guys? Si wa Arsenali? At least siko pabaya.
Mimi ni wa Manchester na nakufa na Manchester. Ati Arsenal. Mi si wa Arsenal guys.
Nimejua mwingine anaitwa Eze na mnidanganye. Mkinidanganya. Kumbe ndo maana sijapigiwa simu. Njua Arsenali wametandikwa. What the hell?
Hebu hata mimi mniambie players wa Man U nisiaibike siku moja mbele ya watu. Mniambie players wa Man U guys.
Kuna mwenye anaitwa Rice. Rice ya mchele.
Call Mkamba. Wacha tu.
Weka tusikie.
Acha tumcall guys. Tuone kama atashika.
Queen love. My lovely Wended Chichi.
Bruno, ehe. Sasa nimeshika. Bruno, nimeshika tu Bruno. Hizo jina zingine ni ngumu. He, ashiki jamani. Mi ashiki simu zangu. Hiyo Casemiro ina nini ina pronounsiwa aje? Kunha, kuna. Diego. Diego na Bruno. Sasa najua wawili at least. Ashiki. Na mnaona vile nimemsave vizuri haki. Ndio hiyo hajashika. Kunya. Oh, ni Kunya. Oh, si mngesema.
Hii ni mwecheche.
Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. One time unagongewa. Hey. Kamambo, mjui Kamambo ndo chali ya Anita. Hey, kwani hamna habari? Kai, akikuja mniambie nisimsengenye alafu anikute guys. Kamambo ndo chali ya Anita.
Kwani Chichi mmefanyana nini na Mkamba enye ashiki simu zako? There has to be a deeper story.
Hata mi ndo nafaa kuwa sishiki simu zake saa hii. Si yeye ndo afai kushika simu zangu. Mi sijamkosea, tujaulizana anything.
Ama kwani ulimtetesha anaogopa kushika simu?
Guy, yaki sijamtetesha. Mi hata huwa simteteshi Mary. Na namrespectingi like a man, like a husband, the man of the house. Lazima nimrespect.
Mary mcall, hapana, si nishampigia sana, mpigia tena nimwambie nini?
Haezi lala, haezi lala sahi. Mkamba si mjua ni nini?
Si tumeongea na Mkamba tukamaliza. Mi nampigia nimwambie nini guys? Tushamaliza story yangu na wewe. Si tulimaliza, tuliongea.
Mungu alinde Mary siku zote. Mary ni mzuri sana. She's just nice. She's down to earth. Ushaona mtu mwenye ako humble. Anajua the hustle of life. Like haezi weka kiburi mbele. Si Kamambo siku hizi ndo anadate Anita. Wewe unadhania kwa nini siku hizi unaona pamoja? Acha niwaibie siri. Kamambo ana date na Anita na msimwambie nimewaambia, sawa?
But Chichi,
msiende kunisema. Eh?
But Chichi, you see now, Kamambo is Mkamba's manager, right?
Eh? Yeah, he was. Like right now our manager is Auka.
But Kamambo umekuwa na yeye ukichukua vitu kwa your mom leo.
He's our good friend.
Kamambo hushinda na nyinyi kila mahali hadi mnaenda na yeye kwa mother-in-law wako. So that is a very close person to you guys.
He's very close. He's a family friend.
When you came to my shop to invite me to your wedding, you came with Kamambo. Unajua siku sikuwa namuona juu alikuwa amevaa shades. Every time I have seen you guys, Kamambo is always with you guys. Mkiwa kwa Obina, Kamambo was with you guys. Meaning Kamambo is someone who knows a lot of movement that you guys make. Hakuna mahali Mkamba atakuwa Kamambo akosekane.
Sasa Kamambo anajua kila kitu. Anytime tuko na issue, hata kama hatujaleta hapa social media, anything about us, ukiuliza Kamambo anajua, akosi kujua. Sasa Kamambo anajua kila kitu kutuhusu, but sasa leo Kamambo akikuja, alikuja akakosa Mkamba. So time yenye hata nikitoka nikienda kwetu alijaribu kumpigia Kamambo nani Mkamba akushika simu ya Kamambo. So sijui kama saizi wanaweza kuwa wameongea ama wajaongea, sijui. Labda Kamambo akiniletea hiyo food hapa tumuulize.
Sasa now Kamambo at the same time ndo ana date ex wa Mkamba.
Yeah.
And Kamambo is always with you guys, very close to you, always shooting content of you guys, munaenda everywhere with him. And now he's dating Mkamba's ex that you do not even like.
The ex that talks shit about us. Najua the problem is not
Yeah, no, that is why I'm asking. I want you to look at it from my angle, from my point of view. Nani, that Anita is Mkamba's ex. Kamambo is like Mkamba's manager in Kenya because whenever I have seen Mkamba with you guys, hata kwa mam munaenda na yeye, hata leo umetoka kwa mama yako na Kamambo.
Yeah, true.
Mlikuwa kwa mama ya Mkamba na Kamambo. Mlikuwa kwa Obina na Kamambo. Harusi Kamambo ndo alikuanga like your right hand, like your right hand.
Unajua hata ile siku eti Kamambo, kumbe Kamambo na Mkamba walikuwa wameongea na huyo dem ati atupe gari tuende nayo kwa kina Mkamba. Mi nikamwambia kama mtaenda kuchukua hiyo gari sitapanda. Kamambo akaniambia eti usikue unachukulia vitu za TikTok serious, sijui nini. And then I was like, sasa huyu mtu anakuja akikuja saizi Mary, ukijua mtu ana date, either mlikuwa mna date ama hamkuwa mna date, umeshajua ana date, unaweza rudi kuanza kuongea story zingine. Cause saizi hata sisi hatu date tu, we are married, saizi tumeoana.
Kwa? Hiyo ni ngumu guys. Mwecheche. Hai, Chichi, uko na roho. Uko na roho. Guys, what do you think about such a, this is a young girl. Hey. At the same time, bado umepigia Kamambo, saa hii umepigia Kamambo ukamwambia kuletea chakula.
Guys, Hakuna mtu mwingine sasa naweza pigia Mary isipokuwa yeye. Juu hapa nje nikitoka siwezi pata bike. Ni distance mpaka huko kwa barabara. Nika distance hadi kwa lami.
Now, what kind of a relationship is that? I'm trying to figure out. Like what kind of a relationship?
Kamambo is our
Na sasa yes, ni rafiki yako but wewe na huyu ex wa nani hamsikizani kabisa kabisa.
Kamambo is our Mi simpendi huyo dem kwa sababu guys, mnakumbuka tulikuwa kwa live nikaambia msichana aache kushinda akitajataja nani. Babe,
Yes,
mbona ushiki simu zangu?
nilikuwa napigia tu.
Oh, nimekumiss, nilikuwa tunataka kuongea na wewe.
Asante.
Ati asanti. Babe, achanga jokes.
Basi nimeshukuru.
Nimekumiss, ukuje.
Sasa nikipata time nitakwambia.
So unaweza make kukuja. Sawa, nakupenda.
Sawa, na unajua nakungojea babe. Kama utakuja unipigie tu niambie, sawa? Haya, bye.
Roho imetulia.
Eh, roho imetulia sasa we. Nasikia niko na amani guys.
Roho imetulia sasa utalala na ukule.
Roho imetulia we. Guys, mbona nimeongea na bwana yangu? Siwezi lala kama sijaongea na yeye. Juu nasikia siko sawa. We ningekosa kuongea na yeye singelala. Nani? Nani Anita? Anita alianzanga kuchase clout. Hiyo tu siku yenye alianzanga kuchase clout, babe aliniambia huyu dem tulikuwa tunajaribu kuchase clout na yeye, tunachukua videos pamoja, lakini haikuwork. Si hata nyinyi mliona hizo videos walikuwa na post na yeye hazikuwork. So mi aliniambianga hawajai date, ilikuwa tu ile mna chase clout na mtu, but sasa sasa akikuja asema walikuwa wana date, kila mtu atamwamini.
Now, to me, this is what I can say to you, and I'm talking to you like a big sister to a small sister.
Yeah, yeah.
The fact that Kamambo is like your personal PA, or let me say manager for lack of a better word.
Mm,
He's like your manager because whenever you guys are, hata kesho muitwe wapi, Kamambo will be there.
yeah,
Hata mseme mnaenda kuona mam, Kamambo will be there.
yeah.
He's always like you guys by your side, always supporting you, always by your side.
Mm,
I believe he's a good guy because he's made so many sacrifices for you.
yeah, true.
Like hata kuja kwa shop yangu, Kamambo literally came with you. Na niko sure sidhani mnamlipanga.
Yeah, na hakutucharge, hatuchajingi. Not unless kama mtu ako kwa live anamjua.
So unaona anaachanga mambo yake yote, kila kitu mnafanya Kamambo anakuanga na nyinyi. Actually sijaiona mtu anakuanga na nyinyi kila mahali kama huyo. Hata wakati haonekani kwa kamera, he's always there. Hata mkuwe mnaenda wapi, he's always there for you. So he makes sacrifices for you.
Yeah,
So I do believe as a friend, he really tries a lot. But now the only part you need to be careful, Chichi, is the fact that he's dating Mkamba's ex mwenye wewe upendi na hakupendi.
yeah,
So there's a lot of leakage that is likely to happen. Whatever you guys do, Kamambo always know everything.
yeah,
Hata mfanye nini. Now he's dating Mkamba's ex na nyinyi wawili hampendani. So that part is the only part nafaa kuwa careful because I do believe the guy makes sacrifices for you people na mumulipangi.
yeah.
Hawa watu hata wakienda wapi Kamambo anakuanga na wao. Like he's the one who shoots them content most of the times na halipwi. So anajaribu as a friend. Lakini sasa hii part ana date ex wa Mkamba, hapo sasa ndo sijui sasa itakuwaje.
Hiyo ni tricky, hiyo ni tricky Mary. Hiyo ni tricky kusema tu ukweli. Juu kuna mambo tutaanza tu kusikia mambo zimetoka hapa zimeenda hivi, tumeanza kusikia vitu zenye sisi tu ndo tunajua zinatoka huko nje, tunaulizana zinafikaje huko nje. Lakini usijali, unajua ukiona kitu kama hiyo hata una move.
In most cases, someone who doesn't love you or someone who hates you and wishes to be in your position, in most cases as women, they are very inquisitive on information that is negative about you. So unaona mwanamume anaweza kuwa overpowered na demi yake.
Yeah.
Kamambo anaweza kuwa mwanamume mzuri kwa sababu mi nimemwona akijisacrifice juu yenu. But now ile part ana date ex wa Mkamba, unaona sasa sisi wanawake tunatakanga kujua mambo mingi ya huko kwingine kunaendelea aje. And as a man anaweza kuwa weak at some point.
Yeah, true.
Unaona?
Ni ukweli.
And huwezi blame, he's just a man like any other.
Yeah. Yeah.
So now I don't know. Ikifika hapo unaendaje?
Sisi tuta Mary, sisi tuta move in silence. Tuta move tu in silence. Vitu zingine unajua hata ufai kureact. Tuna move tu in silence.
Na wewe nani alikwambia wana date?
Si mi najua Kamambo ni beshte yangu. Hao watu wanaongea hadi na calls. I know.
Mwachichi.
Wewe nimeambia bwana yangu nampenda, kaniambia I love you more. Wewe hujasikia?
Wewe mwenye unasema eti nimemwambia nampenda akasema sijui nini. Amesema I love you more my wife. Nyie hamjasikia hiyo pata hamkusikia. Alisema asante time yenye nilimwambia nimekumiss. Nilikuwa nataka kuongea na wewe. Hapo ndo alisema asanti. Shira, I love you right back. I love you right back. Nani wako na kamambo? Sija change jina guys, kama huja follow hii account, follow, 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 ndo nitatumia for the time being. This is another account guys. This is just a backup account. He, wako na Mkamba tena. Mi hata mnanikoroga.
Chichi, why do you seem so worried about that girl?
I'm not worried about the girl.
Inakushtua kila wakati. You know you should also know that Mkamba cannot entertain her.
Sema
Hawaezi kabisa kabisa. So hata mtu akikwambia ako na Mkamba hufai kushtuka.
Wameniambia Kamambo ndo ako na Mkamba, niko like aje?
Oh.
Eh.
Alafu tena usiongelele msichana mwingine kwa sababu TikTok watu kugeuzia wanaanza kusema uko bitter.
Mimi hata
Sasa hiyo mtu labda ndo amekuchokoza. Don't talk about it because the more you talk about it the more unampea chenye anataka. So ataendelea kukuattack. If you don't talk about her, then hata kuattack aje, you just ignore. That is the best thing unaweza fanya kwa mtu mwenye huna energy na hutaki kushughulika. That way you let people defend you all the time. But do not defend yourself. Do not attack anyone. You just live. Weka tu na mtu wako, usiattack mtu. Hata akisema nini, chorea chorea, itakusave. Inafika mahali
Kamambo anasema amefika. Acha nimwangalie. Na sina key. Na geti imefungwa jamani. Ama niache simu hapa. Eh, nakuja. Kwa mpole. Kwani uko na nani? Uongo.
Unajua watu hakuna kitu mpya hawezi tuonyesha. Anaweza kuwa amekuja na huyo msichana. Hebu nipigie mwanangu simu mimi. Nakuja. Mwecheche. Mwecheche. Hi bubu. Mambo. Ametandikwa ngapi leo? Pole. Pole babe. I apologize on behalf of Man City. Ah, babe, tuwili tu, tuwili tu mmejaribu eh. Pole. Kuna mtu aliniambia Arsenal na kikombe. Kuna mtu aliniambia Arsenal na kikombe. Arsenal na kikombe. Ukiwa unatetemeka. Aya, wapi nilikuwa live hata. Ngoja nikuulize, kuja unipigie simu.
Yo, yo. Muundo wa nduthi. Wako wapi hao watu? Mary ako wapi? Mimi sioni Mary. Mary ni aje?
Kwa sana.
Mary anaongea na boyfriend yake. Mwambie nimemleta.
Guys, nimeletewa.
Niaje? Mary anaongea na boyfriend. Yo,
Na sasa uko na girlfriend.
Hebu kwanza wacha kwanza nijifanye moderator.
Wapi kwangu? Ndo block watu.
Si block watu mimi.
Kama utawa block.
Toka hapa. Jokes. Mbona wanalia pia jokes?
Wanauliza guys, muulizeni ndo huyu hapa. Wanauliza kwa nini una date na nani na ex wa Mkamba na huyo ex wa Mkamba.
Si waliachana kwani?
Na huyo ex wa Mkamba si rafiki yetu.
Usianze, usianze.
She's not our friend. Why are you dating her?
Mbwa wewe guy.
She's our enemy.
Nani anaitwa hizi nyoka zote?
Leo umeingia taabani. Nani alikutuma?
Mimi nimedate na nani sure? Nyoka nyoka.
Umepata koti kitu moja wewe, right on time.
Nimevaa nini? Mary.
Ati una date na ex wa Mkamba?
Hapana, to date.
Ai,
Oh.
Oh, tuna date wapi?
Mbona Chichi, mbona
tu kweli.
Walai hatu date.
Chichi ana insist? Unaona kama mbona Chichi ana insist mna date na Anita?
Chichi hatu date.
Mna date, mbona mnapigiananga simu zima saa zingine nikiwa karibu naonanga mkipigiana mkiongea. Unajua mimi na spend time na wewe most of the time.
Hapana. Huyo wacha niambie Mary. Mary, huyo demo anakuanga na Uber, alafu mi niko na nduthi. Sasa situlie niambie.
Unatafuta Kiswahili gani? Hakuna Kiswahili hapo ati.
Hebu tuambie.
Hapana, situlie kwanza. Huyo ni demu wa Uber, anafanya Uber na mimi nafanya nduthi, unaona?
Uko kwa job?
Eh.
Oh.
Yeah.
Unajua tuko live na bibi yako na watu wanasema ati uko na ule ex girlfriend yako.
Ah.
Sasa unajua watu wameleta story, wanasema uko huko, wamekusikia ukiongea kwa live ya huo msichana. Sasa bibi yako tena appetite imepotea.
Ah, sehemu za siri zangu ni zake, si anajua.
Anajua.
Eh, mi sehemu za siri zangu ni zake, sehemu zake za siri ni zangu. Hakuna mtu mwingine atazitumia.
Nini hizo?
Zake apeane. Sehemu za siri.
Mary, hebu kata ni video call.
Ati unasema nini Mkamba?
Chakula kiapo, sehemu zangu za siri ni zake na zake za siri ni zangu. Na hakuna mtu mwingine nitapea sehemu hizo za siri, labda yeye apeane zake za siri kwa mtu mwingine.
Unaona Mary, hata hiyo echo, hiyo nyumba yake inanga echo hivyo.
Umesikia Mkamba?
Yeah?
Ah, bibi yako anasema hivi.
Eh.
Hebu Chichi rudia.
Hiyo nyumba yako, mbona nyumba yako inanga echo na leo nasikia echo iko mingi sana?
Eko, okay. Mary, hebu nipigie na video call.
Sawa.
Yes, video call.
Acha nimpigie na hiyo simu nyingine guys. Aki you guys, aki nyinyi watu si mtatoa mtoto wa wenyewe roho surely.
Sasa mtaweka sura zenu wapi mkipata? Mtaweka sura zenu wapi mkipata ako kwake guys? Wambea. Wambea, mnataka ni chizi, mnataka nitokwe na wazimu. Do you know that he's my husband? Ati ni prank wewe, msini prank hivyo siku ingine.
Kwa nini hii simu, kwa nini haileti nini? Haileti WhatsApp? Hiyo simu yake
Siwezi, tumbo imekuwa tumbo joto, siwezi kula. We, hebu nimpigie Mary.
Hebu video call.
Inasema calling, haisemi ringing.
Acha niangalie simu ingine kama itaniletea.
Hadi nimesweat.
Hii namba yake 0718 iko WhatsApp.
Eh. Imepostiwa. Nani amepost niangalie? Niwaambie kama ni sauti ya bwana yangu. Mi najua sauti ya bwana yangu hata nikiwa kwa usingizi. Mniambie nani amepost. Mwaga Chai. Anaitwa Mwaga Chai. Ni mtu anaitwa hivyo ama?
Unajua namba yake sijui mbona ikuji kwa WhatsApp yangu, sielewi.
Hebu ngoja, kumbe data zangu zimeisha ndo maana inakataa kucall. Guys, mtu ache tu tukae kwa ndoa vizuri. Saizi ni gani mnanishtua shtua hivi? Nikienda roho yangu ikienda kurudi, mnaitoa tena kwa kifua. Roho yangu ikienda kurudi, mnaitoa tena kwa kifua. Nimebaiwa chipo na kuku na Mary, nimeshindwa tena kukula. He,
Mwendo tutaumaliza Chichi hapa. Hii tutamaliza huu mwendo. Hey. Hey.
Ametoka online.
Uko umenunua bundles?
Eh, nimebuy data. Si unaona nampigia nasema calling.
Ewo, mwendo nimeumaliza.
Mary!
We. Chichi nauzanga ashagwanda. Wewe ndo unakuwa customer wangu wa kwanza. Ashagwanda inakuanga ni gummies mtu anakulanga. Hata Mzee wako akitoka nyumbani Friday akuje Sunday jioni.
Naijua.
Chichi ukosi usingizi.
Shauri yake. Ni shauri yake.
Wewe unalala vizuri, unabomoa chakula yako yote. Akikuja nyumbani unamwambia karibu mzee wa mine, hebu acha nikuwekee kachai ukunywe. Na alitoka Friday, hata ubishani. Tukipatana we nakupatia shagwanda. You need to be on that thing. Nakupea free.
Juu mimi nitakufa kabla siku zangu hazijafika.
Kwa sababu sasa at this point hata akisema ameenda kanisa, mzee wako akikwambia babe, nimeenda kanisa Friday, wewe hata haulizi maswali ati kanisa gani hiyo Friday.
Mary.
Hakuna kuuliza maswali sweetie. Unamwambia bebi wangu umeng'ara vizuri, enda. Akitaka kurudi akose kurudi, wewe Chichi unakula, unalala, unaamka vizuri, unaimba. Akikuja nyumbani hata una maswali, atakaa hivi ajiulize, hapa naplaniwa nini mbaya? Lakini wewe kusema tu kweli, hauna stress. Wewe ndo naletea sasa hiyo.
Nahitaji hiyo. Hata nasikia niko na stress, hata ulcers zimeanza kupanda.
Imagine namba ya Mkamba mimi ikuji kwa WhatsApp na nimeisave. Sasa nashangaa rada. Sielewi.
Okay, mmesema mwenye amepost eti anaitwa Mwaga Chai.
Sielewi mbona namba yake ikuji WhatsApp yangu. Kwani my WhatsApp has a problem?
Kai, ni ukweli Mary.
Ngoja, kidogo.
Walai Mary ni ukweli.
Ngoja kidogo, si mnitumie.
Walai Mary ni ukweli.
Sawa sawa. Sawa. What the fuck? Chichi, ni ukweli?
Hey. Mary, nipeleke kuiva tafadhali.
Nani? Mtu aniforwardie hiyo video kwa akaunti yangu ya Mary Musyoka. Sina hiyo video. Guys, forward to me.
Acha nikutag, acha nikutag.
Hakuna mtu ameniforward hiyo video kwa TikTok account yangu. Nitaona, nitag.
Na kutagi nakataa Mary. Guys, hiyo ni sauti yake. Nilikuwa tunataka kuconfirm.
Anaitwa mwana search mwana search mwana Mwaga chai.
Mwaga chai. Mwaga chai.
Hebu na venye wanatuma.
Ni yeye.
Watu wako na roho mbaya aje? Mkamba kama ni wangu si ni wangu. Sasa shida ya watu ni nini? Wako na roho mbaya, hawajui ukweli, hawajui nini. Wewe hataki kuongea walai, ameniambia nisumbuke.
What the hell, ngojeni. Ako wapi Mkamba? Guy. Kwani ameni block?
Ndio hiyo Mary unasikia ni line busy guy.
Iko line busy. Guys, iko line busy. Ooh, Chichi! My lovely wedded Chichi! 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 Rudisha mwili hapa, tuko na wewe hadi kifo. Guys, Chichi usilie uishi. Oh my God. Guy, mimi nacheka nikidhani my lord, aki pole. What the fuck? Aki, I'm so sorry. Jesus. But this is just wrong. Na Kamambo aki wanaume. God. Yaani Kamambo new. Si, Kamambo anajua. Na akakuja hadi kwa Chichi akamletea kuku na chips na akarudi mbio. Kamambo new. Aki Chichi, I'm so sorry. Hata sasa chakula hata utakula. Guy. Oh my.
Baby, you can stop me now. Lucky chasing the sun, do I can't be.
Kai, aki pole mama, pole. Don't kai. Kwa sababu I thought it was a joke. Unajua tumeshinda tukijoke kuhusu hii kitu. Tumeshinda tukijoke.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.